Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa leo tunayoyafanya, adamu tarasi fi safi, ni kuto kusimama vyema katika swafu zetu. Hapa ndiyo pana mtihani mkubwa zaidi, ni kuto kusimama vyema au kuto kusimama vizuri kwenye hizi swafu ambazo tunasimama kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adamu ikmali sufuf, na kuto kukamilisha zile swafu ambazo tunazisali. Leo ukiangalia hapa mtu kuna gap, ukiangalia pale yakujajaa mtu kaanza nyuma, yani watu hawakamilishi swafu zao. Wa kullu hadha, na yote haya tunayoyafanya, min abathi shaitan, yanatokamana na ubaya wa huyu ambaye ni shaitan. Lengo lake ni nini shaitan? Liyufsida ala almusallina salatahum, ili aharibu kwa wale wanaoswali swala zao, au liyunkiswa thawabaha, au lengo lake ni kupunguza thawabu za wale wanaoswali, wayadhhaba biajriha, na aende na malipo ya wale wanaoswali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hebu msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Aqimu sufufa, simamisheni vyema swafu zenu. Wahadhu baina almanakibi, na muweke sawa baina ya mabega yenu. Allahu akbar! Ikiwa watu wamesimama kwenye safu, wanatakiwa wawe wamesimama vyema, wamesimama imara, lakini mabega yao yakiwa pia yako sawa sawa, Waislamu wale. Wasuddu lkhalala, na Mtume anasema muzibe ile mianya, muzibe mianya. Mnajua mianya? Mianya ni ile mipasuko tunayoiacha sisi. Leo mtu kasimama hapa, mwenzake kasimama huko mita ngapi? Sheikh, wallahi ni mtihani, tutaona madhara yake. Mtume anasema nini? Muzibe mianya. Walinu biaidi ikhwanikum, na muwelaini kwa mikono ya ndugu zenu. Vipi tuwelaini kwa mikono ya ndugu zetu? Wallahi Mtume kweli ni wa kweli. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muwelaini kwa mikono ya ndugu zenu vipi? Leo wallahi imamu anaweza kutoka pale kibla baada ya kukimiwa sala, akaona zile swafu haziko sawa, akaamua kushika mguu wa Muislamu huyu na Muislamu huyu, lengo aiweke sawa ile miguu. Wallahi leo imamu anapigwa teke ama imamu anasukumwa kwa ajili ya kuyatekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mtihani ambao upo kwa maimamu wanaopitia. Nishawahi mimi kushuhudia Sheikh Muhindi, Sheikh amesimama kwenye safu, imamu akaona ya kwamba huyu Muhindi mbona amesimama kivyake, wakati hapa kuna mtu mweusi amemkimbia, ameacha gap. Akaamua imamu kwenda kuushika mguu wa Muhindi yule na kushika mguu wa yule ambaye ni mtu mweusi kuweka pamoja. Wallahi Muhindi alimsukuma imamu karibia kuanguka. Sheikh, upumbavu gani huu unafanyika Sheikh? Yaani mtu anafanya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe unafanya masala yako. Kama rangi ni muhimu, wallahi Abu Jahali angekuwa peponi sasa hivi, angekuwa peponi kwa sababu yeye ni Mwarabu, yeye anazungumza lughatul Qur'aniyya. Qur'ani imeteremka kwa lugha yao Makureish. Lakini aina Abu Jahal wa aina Abu Lahab, wote hawa wako ndani ya moto, na ukiangalia ni maami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Hizi rangi, makabila, matabaka, nchi mbalimbali, litaarafu, mjuane tu peke yake. Leo maimamu wanaumizwa kwa kupitia masala hayo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala tadharu furujati lishaitan. Angalia balaa, na wala musiache space, nafasi Sheitani akapita kwenye swala yenu. Waman wasala safa, na yule mwenye kuiunganisha ile safu, wasalahu Allah, Mwenyezi Mungu na yeye atamuunga. Waman qataa safa, na yule mwenye kuikata ile safu, ikawa hutaki kushikana na mwenzako kwa sababu we ni bora kuliko yule ambaye uko naye jirani yako, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkata mtu huyo, atamweka mbali na yeye. Haya si maneno yangu Sheikh, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nimetangulia kusema haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike Allah na mtume wake wanapotoa amri, mtu kuwa na khiari kulifanya lile jambo, aseme ya kwamba nikitaka nitafanya, nisipotaka silifanyi. Allah anasema nini? Na yule mwenye kumuasi Allah na mtume wake amepotea upotevu uliokuwa wazi. Haya leo tunayafanya Sheikh kwenye swala zetu hizi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 666. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 743. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sawu sufufakum, ekeni sawa swafu zenu, fa inna taswiyata safi, hakika kuweka sawa zile swafu zenu, min tamami salati, ndiyo ukamilifu wa sala. Sasa leo imamu hapa anaposema istawu watarasu wa a'tadilu, usije ukaona ya kwamba ni maneno kayazua. Hapana, anatayarisha jeshi lake, anatayarisha waumini wake wasimame vyema katika swafu zao wanapomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 433. Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 723. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 668. Wa fi riwayatin ukhra, riwaya ya mwisho nisimame hapa. Wa an Jabiri ibn Samura radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja alitutokea sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha. Mtume anawaambia Waislamu, masahaba zangu, mbona hamsimami swafu zenu kama wale malaika wanavyosimama swafu zao mbele ya Mola wao mlezi? Mtume anawauliza masahaba zake. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, na vipi malaika wanasimama swafu zao mbele ya Mola wao mlezi? Sikiliza jawabu. Qala, Mtume akasema, yutimuna sufufa alawwala, kwanza wanakamilisha zile swafu za kwanza. Malaika wanasimama vyema na kukamilisha swafu za kwanza. Wayatarasuna fi safi, na wanashikana miguu na mabega katika safu. Allahu akbar. Haya, njooni kwetu sisi tuangaliwe zile swafu jinsi tunavyosimama. Kila mmoja akasimama kivyake. Sheikh anaweza kujitahidi mtu rakaa ya kwanza akasimama na mwenzake vizuri, lakini rakaa ya pili akiinuka, Sheikh, yule yuko mashariki na huyu yuko magharibi. Na tumeambiwa kukamilika kwa swafu ndio kukamilika kwa swala. Swala zetu ina maana hazikamiliki. Na haya sio maneno yangu Sheikh, mimi nanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2648.